Tawi hili la NBC linaongeza idadi ya benki zilizoko hapa Bariadi mkoani Simiyu. Nataka niwaambie, kila palipo na benki hizi panaashiria uwepo wa maendeleo kwenye maeneo haya. Kila palipo na benki hizi na hasa NBC na mipango yake mipya ya sasa, naanza kuona fursa zenu wana Bariadi, wana Simiyu wote kupitia benki yetu ya NBC. Mkurugenzi pamoja na management yako na bodi yako ya NBC mmefanya jambo zuri sana kuleta benki yenu hapa Simiyu. Simiyu ni mkoa wa uzalishaji. Simiyu ni mkoa kiuchumi. Simiyu ni mkoa unaokaliwa na watu wanaojituma katika kufanya kazi. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo Simiyu ilikuwepo ni mahali pa kupata mitaji ya kufanyia biashara zao. Watanzania tumekuwa na uoga wa kukopa. Watanzania tumekuwa na hofu na mikopo yetu. Sisi serikali tumekaa na NBC wapunguze riba, na wataendelea kufanya hivyo ili watoe riba ndogo sana imwezeshe mjasiriamali mdogo kupata mtaji wa kuweza kuendesha biashara yake. Najua mkoa huu una wafugaji wengi, mkoa huu ndio unaozalisha pamba nyingi kuliko mkoa mwingine wowote Tanzania. Ili uweze kulima pamba, hapa ndio utapata fedha kwa ajili ya kilimo chako cha pamba. Ndugu wakulima, ndugu wa Tanzania, ndugu wafanyakazi, shida zenu za fedha sasa zimefika mwisho. Mahali pa kuja kukimbilia ni NBC, iko nyumbani kwenu, fanyeni hilo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tawi hili ambalo umelizindua hivi punde ni sehemu ya mkakati wa benki ya NBC kwa kusogeza huduma zake karibu na wananchi. Tawi hili litatoa huduma zote za kibenki ikiwemo kufungua akaunti, kuweka na kutoa pesa, kuhamisha pesa ama kutuma pesa, lakini pia litatoa mikopo kwa wajasiriamali, kwa makampuni, taasisi za umma na binafsi, kwa watumishi. Lakini kwenye mikopo tunalenga kuzingatia mahitaji halisi ya wananchi na wanawake. Ni matumaini yetu kuwa tawi hili litakuwa chachu ya maendeleo ya kiuchumi hapa mkoani Simiyu pamoja na mikoa ya jirani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na huduma rasmi za kifedha, tawi hili linatarajiwa kuchangia kwenye ajira za moja kwa moja na zile zisizo za moja kwa moja, hasa kupitia kwenye sekta zitakazotoa huduma kwenye tawi hili. Mfano, huduma kama za stationery, uwakala wa benki, huduma za ulinzi, huduma za chakula, huduma za usafi na ufundi wa vifaa vya kielektroniki vitakavyokuwa vinatumika ndani ya tawi hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafikiri kwamba takriban ajira 40 mpaka 45 zisizo za moja kwa moja zitapatikana kutokana na uwepo wa tawi hili.